Watu hawapendi mambo ya kipumbavu. Watu hawapendi mambo ya kipumbavu. Kuvimba kuendana na kipato. Una kipato unamvimbia nani? Kwa sababu unavimba afu kipato huna. Mgagana upo yule. Kula wali mkavu. Hata kupiga piga kelele bla bla, afu hata mfukoni 10,000 una. Pale kazi hamna. Kuishi naye Baba J, yani Baba Jeni bye bye, Baba Jeni bye bye.
Mwakani mwezi kama huu mwanamuziki Harmonize hatasikika tena kwenye muziki wa Bongo Flava.
Yaani mwakani mwezi kama huu.
Mwakani mwezi kama huu.
Mwakani mwezi kama huu Kajala yupo na mwanaume mwingine.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Bwana, ni wasaa mwingine ambao tumemtafuta Nabi, tunakwenda kupiga naye story hapa kuhusu lebo ya Harmonize. Wengi wanasema kwamba lebo ya mwanamuziki Harmonize Konde Gang inakwenda kupotea, inakwenda kudidimia kabisa kwa sababu ya mane, hamna pesa Konde Gang. Nabi, wali gani?
Ah, niko salama kabisa.
Kama kawaida.
Salama wa salimini kabisa.
Hebu ongeza sauti kabisa bwana akusikie mwanangu. Sauti tafadhali.
Wewe wanangu mpo?
Umeambiwa kwamba lebo ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy, lebo ya Konde Gang inakwenda kupotea. Labda mwanamuziki Harmonize anakwama wapi?
Wewe umetoka Wasafi, hata miaka miwili una tayari ushaanza kusaini wasanii. Mwaka hujamalizika msanii wa pili, msanii wa tatu. Kwa sababu bajeti moja labda msanii anashuti video labda msanii tuseme kwa gharama za maisha sasa hivi za uendeshaji. Tuseme msanii anashuti gharama video moja milioni 10. Chidi ataachia labda nyimbo tatu kwa mwaka ambazo zinahitaji kazi na official video milioni 30. Kili naye achie video tatu za milioni 10 10, milioni 30, milioni 60. Angela aachie video tatu za milioni 30, za milioni 10 10, milioni 30. Milioni ngapi hiyo? 90. Na Ibra naye milioni 120. Je, kampuni na bajeti ya kuendesha kiasi cha pesa, yani kutoa kiasi cha pesa milioni 120 kwa ajili ya watu, bado wewe mwenyewe kwa unakuta ni kiasi kikubwa sana cha uendeshaji kuliko mapato yanaingia kwenye timu, kuliko mapato yalikuwepo kwenye timu.
Inasemekana kwamba mashabiki wa Diamond Platnumz ndo mnamchukia Harmonize. Hii imekaaje?
Hapana, hakuna mtu anayemchukia. Siku zote binadamu anayechukiwa ni yule anayekuwa muongo, binadamu ambaye huwa anajifanya sana mwema ila kiuhalisia ni mnafiki. Ya hivyo. Ukishakuwa ni wema machoni, moyoni unakuwa ni mnafiki, huwa hakuna mtu ambaye atakupenda. Ya ipo hivyo.
Kuna wengine wanasema kwamba mwanamuziki Harmonize yani ni mwanamuziki ambaye kuvimba kwingi sana, ndio maana lebo inakwenda kupotea. Yani jamaa anavimba sana alafu lebo hakuna maendeleo.
Sasa kuvimba kuendana na kipato. Sasa unavimba afu kipato huna, unamvimbia nani? Kuvimba kuendana na kipato. Una kipato unamvimbia nani? Kwa sababu unavimba afu kipato huna. Mwisho wa siku utapasuka wewe mwenyewe. Kwa hana kitu. Yaani hapo kila kitu kina mwisho wake. Itafika nyakati itakuwa hadi studio, hadi majumba aliyopanga, kila kitu vitarudi vilikotoka.
We,
Huu ni mwanzo. Hata yeye mwenyewe atarudi Mtwara.
Ati?
Hata yeye mwenyewe atarudi Mtwara.
We,
Ni swala la muda tu.
Swala?
Swala la muda tu.
We muziki utamshinda.
Hata huyo Ibra miaka miwili haifiki pale anatoka.
Chinga?
Chinga miaka miwili haifiki anatoka.
Atarudi kwao.
Sababu Ibra akitoka ataenda wapi sasa? Yeye mwenyewe maisha hana. Mgagana upo yule. Kula wali mkavu. Ala, hana maisha.
Sawa sawa. Lakini ukiangalia mwanamuziki Harmonize muda mwingi sana akiimba kwenye ngoma zake anajiita Call me number one Konde Boy.
A number one si kwa Makonde wenzie. Sababu mjini hapa Dar es Salaam wa Makonde ni wengi sana. Kwa namba moja kwa Makonde wenzie. Kweli yeye ndio msanii namba moja kwa Makonde wenzie. Anawakilisha Makonde na kweli ni namba moja kwa Makonde. Yeah.
Kwa nini Harmonize anaandamwa sana?
Hakuna anayemwandama, bali watu wanamwambia ukweli. Ukiona hakuna binadamu atakayekuandama. Anakwambia ukweli. Yaani ukiishi bila matatizo na watu, ukiishi kufea, ukiwa ni mtu mcha Mungu, msema kweli, hakuna atakayekuandama. Hiyo maneno mengi unajua watu wanapenda kukwambia ukweli ili unyooke. Watu wanamwambia kweli ili anyooke awe kwenye njia. Yeah.
Sawa. Lebo ya Harmonize inakwenda kufa kama inavyosemekana?
So inaenda kufa, ishakufa.
Lebo ya Konde Gang.
Wewe nikuulize, meneja Mjerumani yuko wapi? Yule Mjerumani sijui nani yule dada yuko wapi?
Yule mdada yule.
Una muda gani hujamuona? Sasa siku wakikwambia wewe si unamwondigi yule meneja, sijui meneja Dungani, sijui nani meneja jina lake kama Maembe yule.
Hajulikani. Meneja sura, roho, yani vitu vinafanana. Hana hela, hana muonekano na chochote. Kamuulize yule meneja Mjerumani yuko wapi? Meneja ambaye akitembea hata 10,000 mfukoni hana. Akionyesha vitumbo vya watu sasa daiwa. Meneja gani sasa? Yule meneja matapishi rafiki yangu. Meneja hata 10,000 mfukoni huna, wafu unajiita meneja. Wewe meneja nini? Labda meneja mabaa. Hana kitu.
Dingano.
Huyu Dingano, yani jina hujui ni ngano ni nini? Yaani meneja hata jina hela. Yaani Dingano. Aje kama hana kazi bora tuje kumwajiri sisi aje kufagia fagia dukani hapa. Jioni kuingiza midoli ndani basi kuliko kuzurura zurura kwa anakosa riziki nini. Mwisho wa siku ataenda kuzeeka. Unajua ukishazeeka ndo wanaenda kucheza bao, wanaenda kuwa wachawi, ndo akina Dingano sijui akina nani. Tafuteni hela. So mnakuja kuzunguka zunguka mjini, mkishazeeka baadaye mnakucheza mabao vijiweni, mnakuja kuloga watu. Kwa hiyo bwana Dingano, tafuta hela. Acha kupiga piga kelele bla bla, afu hata mfukoni 10,000 una.
Niliona jana kuna jamaa anasema kwamba wanaomsema vibaya mwanamuziki Harmonize watakwenda kuaibika.
Kuaibika na nini sasa? Sisi tunasema kweli, pale kazi hamna. Kuishi naye Baba J, yani Baba Jeni bye bye, Baba Jeni bye bye. Hivyo yani, Baba Jeni bye bye.
Baba Jeni ndo nani?
Baba Jeni bye bye, yani ndio kuisha habari yani. Yani kama ndo tamthilia inaelekea mwishoni tena. Yani ipo side za mwisho mwisho tunaenda kumaliza kazi.
Mwakani mwezi kama huu mwanamuziki Harmonize hatasikika tena kwenye muziki wa Bongo Flava.
Yani mwakani mwezi kama huu.
Mwakani mwezi kama huu.
Mwakani mwezi kama huu Kajala yupo na mwanaume mwingine. Ibra yupo kwao. Harmonize kisharudisha nyumba, atakuwa anajitafuta kwa staili nyingine.
Mwakani mwezi kama huu.
Kajala yupo na mwanaume mwingine. Harmonize kasharudisha nyumba, anajitafuta. Ibra atakuwa yupo kwao.
Lakini ngoma za Harmonize kali zinapendwa kweli kweli.
Kali inapendwa na nani?
Ngoma za Harmonize Ameloa.
kama ipi inayopendwa? Ameloa nini?
Never give up.
Ndo nini? Vitu
teacher, teacher.
Ndo nini? Havina, yani havina, hamna kitu.
Kwa hiyo ngoma za Harmonize hujawahi kuzielewa hata moja.
So mimi tu, hata malaika leo atoke ashuke hapa hawezi kuelewa.
Ngoma za Harmonize?
Hata malaika ashuke hapa hawezi kuielewa.
Hiyo ni chuki ama ni nini?
Huu ni ukweli. Ukweli mchungu, yani unaitwa ukweli mchungu.
Kwa hiyo hujawahi kabisa kuguswa na ngoma za Makonde.
Nimekwambia hata malaika akishuka hapa hawezi kuelewa. Bora kaimbe singenge.
Ati?
Bora kaimbe singenge.
Harmonize.
Bora kaimbe singenge.
Lakini umeona champion ya juzi Harmonize na Kontawa?
Sasa Kontawa naye kafeli. Kwa hata Kontawa naye kafeli. Mwisho wa siku atakuja kupoteza mashabiki, atakuja kusupport, atakuja kupoteza wanunuzi wa nyimbo. Kwa sababu wananunua nyimbo na wanakuja kusupport na watu wanaojielewa. Watu hawapendi mambo ya kipumbavu. Kwa unapoleta mambo ya kipumbavu, unakubali vitu vyako vifanyike vya kipumbavu, watu watashindwa kukusupport kwa sababu mwenyewe umekubali kufanya vitu vya kipumbavu.
Kwa hiyo
awe makini Kontawa, vitu vingine sio vya kuvifanya, awe anajitafakari mara mbili mbili.
Kwa hiyo Kontawa akakosea kumweka Konde Boy.
Amekosea mno sana. Yaani aombe radhi mashabiki wake. Yeah, ameombe radhi mashabiki zake.
Sawa.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.